Mr. Speaker, mimi nashangaa mtu anakuja hapa kwa bunge, mtu ako na akili yake timamu, anasema Ruto amefanya kazi. Mr. Speaker, mmesahau 2024 tuliletewa finance bill. Do you understand what it means by finance bill 2024? Inamaanisha VAT ilitoka 8% to 18%, 16%. An addition of 8% VAT. Mr. Speaker, ile kitu nataka kumaanisha hapa ni ya kwamba kama wewe ni mkulima, kama wewe ni kijana ambaye anajilia na ukulima, kama ulikuwa unanunua gunia ya chakula ya kuku shilingi 1,000, itakuwa shilingi 1,500. Vijana wengi wamejaa hapa Jacaranda wanasema Ruto ako sawa, lakini hapa Jacaranda wanafika mapema kuliko hata spika mwenyewe. Unashangaa kwa nini vijana wamejaa mapema mapema, wanagoja tu bunge na hakunywi hata uji, kumbe hata hawana pesa. Kwa nini vijana hawana pesa? Sababu vijana wa Kenya wanahitaji empowerment, na the real empowerment ni through policies, ni through legislative policies ambayo itapitia pale kwa bunge. Wakati tunasema sisi jamii ya Mount Kenya, viongozi wetu wamekuwa ranked, wanafanya kazi vizuri Kenya mzima. Ukiangalia gavana wa Kiambu tick, ukiangalia gavana wa Murang'a tick, lakini wale magavana wengine wametoka pande zingine, tunaona mara wako pande ya kutafuta power, wengine wako sijui wanatafuta kiti gani ya deputy president, lakini hata ile kazi ya pale nyumbani imewashinda. Mtu anakuja hapa anasema ati hii serikali iko sawa. Miaka 3 unasema uko broad based, hauna hata stima nyumbani. Speaker, uko na stima? Hana stima na ni speaker. Mr. Speaker, Mr. Speaker, ni kudhihirisha wazi kama spika mwenyewe hana stima nyumbani, nani mwingine ako na stima? Wakati una support hii serikali, usisupport serikali sababu unatumia nini? Tumia mawazo yako kama kijana. Mimi napenda Rigathi Gachagua sana. Sababu napenda Rigathi Gachagua ni yule kiongozi peke yake anaulizaga maswali valid. Kama Rigathi Gachagua angekuwa kwa uongozi saa hii, hii soko yetu ya Gikomba haingeenda hivyo, haingeenda usiku. Rigathi Gachagua mwenyewe angekuja personally, sababu anaelewa mambo ya uongozi na mambo ya kuchunga watu yake na watu wa jamii yake na watu wa Jamhuri ya Kenya. Hakuna haja viongozi ambao tunategemea watatulinda wanakuja hapa usiku wanatuhangaisha wakati sisi tumelala. Na wewe unakuja hapa Jacaranda unasema ati two term. Two term nini? Nikimalizia sababu muda inaisha. Nataka nimalizie na niseme hivi. Come 2027, na nilisema hapa, United Opposition tumejipanga, tuko wima. Tuko sababa. Kwa nini tuko wima? Sababu wale watu wanasema ati kura inaibiwa Kenya, nyinyi hamwekagi kura. Hamwekagi kura, hamjui mambo ya kuamka asubuhi na mapema mpige kura. Ikifika 2027, sisi tunajua umuhimu ya kusimama na kupiga kura. Saa hii Kithure Kindiki asharudi nyumbani. Karibu kiongozi wetu. Resign. Lakini kabla resign, uhakikishe pesa ya SHA ikipotea bilioni 10 ukuje na tatu. Usilale kwa darasa. Kuja nazo. Usibembelezane nao watu hapo. Ukikuja nyumbani ukuje utufichulie ile siri kidogo yenye Gachagua hajatuambia, tumalize Rigathi Gachagua tukipeleka Ruto nyumbani na hii barabara yake anasema sijui ya kwenda wapi ambayo haiko ni piara tupu. Ya mwisho kabisa, Speaker tafadhali, ya mwisho kabisa. Wale watu wanasema sijui Ruto amewajengea reli na barabara. Umekuwa na reli ya mita gauge kutoka 1922. Umefanyia nini mita gauge kabla ugoje standard gauge? Umekuwa na Victoria Lake. Uhuru Kenyatta mwenyewe alikuletea port. Umefanya biashara gani na Lake Victoria kabla ugoje reli? Umefanya biashara gani? Naomba Mungu, afadhali hiyo Lake Victoria ingekuwa hapa mlimani. I wish ingekuwa hapa mlimani. Sababu mlima saa hii ingekuwa the real Singapore, ingekuwa mnapeana mfano na mlimani. Asante sana Mr. Speaker, na usikuwe ukiniharakisha kila saa.
Haya, songeni.